Kuna changamoto ya kuleta vifaa vyetu vya ujenzi katika shehia yetu huku, lakini baada ya kuzungumza na serikali sasa hivi wametukubalia ili tutafanyiwa barabara yetu mpaka mwisho wa shehia.
Katika ujenzi wa hii barabara inaweza ikatuletea katika mafanikio makubwa sana,
kwa maana tulikuwa tunapata shida kweli, mama wajawazito tukenda kule hospitali tunaumia kweli, tunakuwa hatuwezi hata kukoleza mlima.
Tutashukuru sana kwa kumalizika barabara hii, na wale waliokuja kuunda barabara hii tunashukuru sana.
Hii barabara inajengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hasemi longo longo, yeye ni maneno machache, vitendo virefu. Kwa hiyo tunajionea wenyewe, wananchi wenyewe. Kwa hiyo wazidi kuwa na imani juu ya mheshimiwa huyu. Na kwa kweli miaka 5 inayokuja haitoshi, tuongeze. Zanzibar kaibadilisha kwa muda mfupi sana.
Tunampa pongezi nzuri sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kututengenezea barabara nzuri sana.
Na wale waliokuja kuunda barabara hii tunashukuru sana. Asanteni.
Nawapa shukurani watu waliojitolea kujenga hii barabara, na Mungu awalipe kila la heri. Akesha mimi naambia watusaidie na barabara nyingine na vitu vingine pale skuli.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Mwinyi kwa kazi ambayo kwa ametufanyia.
Barabara ndio usiseme, kila upande, barabara za mijini, barabara za vijijini. Pale mjini kuna flyover mbili, Amani na Kwerekwe. Kwa kweli kama ni utekelezaji wa ilani tumeivuka katika sekta mbalimbali.